Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema serikali itaendelea kuhakikisha inaimarisha sekta ya uchakataji wa bidhaa za nafaka Zanzibar. Amesema hayo leo katika mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Kimataifa ya Uchakataji Nafaka IAOM uliofanyika katika hoteli ya Verde iliyopo mkoa Mjini Magharibi Unguja. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali inatambua mchango wa sekta hiyo ya uchakataji wa bidhaa za nafaka nchini. Mbali na hilo, amesema mabadiliko ya tabia nchi yameathiri uzalishaji wa uchakataji wa bidhaa za nafaka, hivyo amewataka wadau wa mkutano huo kulijadili suala hilo na kulipatia ufumbuzi wake.
As we know, there are so many major events that have been impacting the development of the milling industries. Climate change has been affecting agricultural sector around the globe. It causes widespread disruptions to food availability, accessibility, and quality. In addition, this conference is important as it is being held at a time when operations of milling industries have been severely affected by the existing conflict between Russia and Ukraine. This conflict has triggered significant additional disruptions in the global food supply chain after the COVID-19 pandemic. The conflict has adversely affected production, sourcing, processing, and logistics to nations reliant on imports from Russia and Ukraine. This disruption in the food supply chain has been among the contributing factors of soaring inflation around the world.
Amesema mkutano huo utawasaidia wadau hao katika kubadilishana uzoefu na uelewa na teknolojia kwenye sekta ya uchakataji wa bidhaa za nafaka. Pia Rais Dr. Mwinyi amewaalika wadau hao kuja kuwekeza Zanzibar, hususan katika eneo la uchumi wa buluu.
I hope this gathering, which is comprised of millers, producers, suppliers, and consumers from Africa and Middle East, will discuss all these issues and come up with strong and viable solutions. In fact, we require new planning on how we can increase production, reduce costs, increase storage capacity, and embrace technology. Meticulous planning in resolving the current challenges we face is vital to our efforts to maintain continuous operations, improve food security, and secure a bright future of the milling sector. It is interesting to hear that seasoned professionals who have first-hand experience in the milling sector are here with us, ready to make various presentations. I urge you all to actively participate in the presentations and contribute accordingly so that at the end of the conference, you can come up with strong and feasible resolutions for implementation.
Naye Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imekuwa ikifanya jitihada kubwa za kuboresha mazingira mazuri ya uwekezaji ikiwemo kwa sekta ya uchakataji wa bidhaa za nafaka. Amesema kutokana na juhudi hizo za serikali ni fursa iliyo wazi kwa wadau wa mkutano huo kuja kuwekeza Zanzibar.
The government of Zanzibar, under the leadership of His Excellency President Dr. Hussein Ali Mwinyi, is making a transformative measures and reforms measures to create a conducive environment for all of you. We have nice incentive packages for everyone, from operative millers like you, from other industrialists and traders. So feel welcome.
Naye mwenyekiti wa mkutano wa 32 wa Jumuiya ya Kimataifa ya Uchakataji Nafaka IAOM Muniri Bakhresa amesema kupitia mkutano huo utatoa fursa kwa wadau hao kujadili teknolojia ambazo zinatumika kwenye shughuli za uchakataji wa bidhaa za nafaka. Amesema ni muhimu kwa wadau hao kujadili teknolojia kutokana na kuwa inasaidia kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa ambazo mlaji anazihitaji.
As we all know, technology is upgrading very quickly, pushing consumers to regularly change their consumption behaviors. This is why we are all led to closely follow the progress of technology in order to adjust our product with our customers' needs. I hope this event will be very successful and will all work in a spirit of consensus, mutual understanding, and common approaches.
Kwa maoni na ushauri unaweza kutuandikia chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.